Hi guys. Sasa habari zilizonifikia dada yenu wa taifa ni hivi, kuna bonge bonge la mpasuko huko CCM, bonge la mpasuko bonge la mpasuko huko CCM. Mnakumbuka ule mpasuko wa Lowassa ule wa 2015 cha mtoto, mnaambiwa cha mtoto. Sasa ni hivi, huyu Polepole hajakurupuka ndugu zangu. Polepole hajafanya nini? Hajakurupuka. Yaani ni kama domino effect, wamejipanga, wamejipanga. Yaani ni hivi, huko CCM hawamtaki huyo kimama, hawamtaki. Hivi mnaona sisi jinsi huku wananchi hatumtaki Samia. Sasa kule CCM ni mara, yani ni mara mia, sababu wanaona kinachoenda kutokea, yani wanaona kwamba chama kinaenda kuwadondokea, kuwafia, yani hata wakifosi kumpitisha huyu kwenye uchaguzi akapita, wanajua yani kwamba kuna kitu wananchi watafanya after, so wanahangaika. Yani ni hivi, alichofanya Polepole ni wamejipanga wana CCM wengi wenye power, it's a domino, yani domino effect. Na moja sasa ni hivi, sababu moja ya sababu iliyofanya ule mkutano ukaahirishwa wa kamati kuu sijui ya taifa sijui wanajitaja wenyewe, ule mkutano wa kwenda sasa kuleta majina ya wagombea wao, Kimama ndo ameahirisha ule mkutano. Kimama ndo kaahirisha. Kimama kaahirisha kivipi? Amepelekewa habari mtu mmoja kwenye ile ishu, kaenda kule kampelekea Kimama habari kwamba kwenye ule mchakato Nchimbi alikuwa aenda kupitisha watu wake kwenye ule mchakato, wakwenda kupitisha Nchimbi alikuwa aenda kupitisha watu wake, alafu baada ya mchakato kuisha wote walikuwa wanatoka kwa pamoja kusema wamtaki Kimama. Unaona? Yaani ni kwamba alichofanya Polepole ni kama step one. Unaona? Kwa hiyo walikuwa watu wanakuja wale wanaenda kusema hawamtaki Kimama, wanataka mgombea mwingine kwa sababu wameshaona. Sasa baada ya Kimama kuambiwa kwamba hawa kina Nchimbi wanaenda kupitisha majina ya watu wao pale, hawa watu wote hawakutaki, waenda kuangusha, ndio Kimama kudrop ule mkutano. Sasa hivi Kimama anajitafakari afanye nini, na yeye inabidi apitishe watu wake pale ambao wanamkubali yeye. Sasa na Kimama sasa anamfanya nini Nchimbi? Hana cha kumfanya Nchimbi kwa sababu Nchimbi tayari ndio mgombea mwenza. Unaona? Yaani ni hivi, hii issue sasa hivi ilivyo CCM, yaani sijui niwaelezeje, yaani ni kuna mpasuko, yaani hapa sasa hivi nimechanganyikiwa, wakati yani nimekaa hapa sasa ndo naelezewa exactly what's going on, nimechanganyikiwa sijui. So mimi nachotaka kukuambia CCM ni hiki, tunawasapoti kwenye issue ya kumng'oa ukimama. Nchi nzima inawasapoti, nchi nzima haimtaki huyo mama, zaidi ya hao wasanii wake 10 aliowatengeneza aliowapa hela. Nchi nzima haimtaki. Tunawasapoti kumng'oa, kumweka mgombea mwingine. You have our full support. Ila na sisi mtu support reforms. Are you ready? Are you ready? Na sisi mtu support uchaguzi wa haki. Mmetaka kumng'oa Kimama, mtajijua, tutawasapoti sisi wenyewe. Hatumtaki mpaka hatumtaki tena, hatumtaki tena kwa sababu za msingi. Anatuingiza kwenye matatizo. Trilioni 30 kachukua ndani ya miaka 3, kaenda kujitajirisha yeye na watu wake, eh? Viongozi wake kina Bashite tunamuonesha ufisadi wanaofanya, hawagusi, afanye yeye mwenyewe.
Anajenga bonge la Arusha la 5 star, kajimilikisha mahoteli kule kule Ngorongoro, wapi wapi. Ufisadi ndio ufisadi. Sisi wenyewe hatumtaki, maisha yamekuwa magumu, lakini sisi wananchi wa Tanzania, ishu yetu sio mgombea wa CCM ni nani. Sisi ishu yetu tunataka reforms, na hizi reforms zianzie huko CCM zije mpaka kwetu kwenye nchi, tutawasapoti. Anyway guys, naendelea kutafuta more information nitawaletea. Anyway, hii ndio poa sasa hivi, bado mimi mwenyewe najaribu kuidigest, ila na kiherehere, nimewaleteni haraka, ndio hivyo yani.